Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Katega mtemi wetu Katega, ui mtemi yuyu Katega, mtemi yuyu Katega, Katega mtemi wetu Katega, mtemi wetu we, mtemi Katega, mtemi wetu ye, mtemi wetu yu Katega, mtemi yuyo gwe, mtemi wetu yui mtemi ayuno, mtemi huyu Katega, mtemi Afrika, mtemi huyu nye mtemi wetu, mtemi wetu gwe Katega, mtemi ayuno, mtemi wetu gwe Katega, mtemi huyo, mtemi wetu huyu mtemi wetu, mtemi wetu gwe Katega, mtemi huyu to, mtemi wetu ge anza mtemi we.
Haya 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 haya, hatimaye sasa Chifu Prince Katega wa pili
Sasa tungelikuwa tumepeana taarifa hii, ndio ngoma ingelipigwa rasmi hapo ungemkuta.
Ingepigwa rasmi. Safi sana.
Dodoma kwa kabila la Wagogo. Karibu sana Mtemi Katega mfalme, karibu sana.
Asante. Asante. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Tunasema amka kumepambazuka, na leo kumepambazuka kweli kweli. Kwa hiyo mfuatiliaji wa channel yetu hii tukufu UNITED KINGDOMS OF AFRICA, leo unapata nafasi ya adhimu ya kukutana ana kwa ana na Mfalme Chihoma. Yawezekana si taratibu ya kawaida, lakini tutalazimisha. Nataka ndugu yangu, we ndio mpambe kabisa wa karibu, umtambulishe mfalme, umkaribishe aweze kusema neno kabla hatujaendelea mambo mengine. Lakini ni kwamba kama ulikuwa unatufuatilia video iliyopita, tulikuwa Kagera, Bukoba. Tumefanya mambo mengi makubwa, lakini tukapata mwaliko wa heshima kubwa kufika hapa hii Dodoma. Tuko Dodoma, mwenyeji wetu ni mfalme. Okay, Kiswahili cha kisasa wanasema chifu, lakini tunasema ni king. Kwa hivyo tunaomba useme mawili matatu kwamba tuko wapi hapa na umruhusu mfalme atukaribishe rasmi. Najua kuna neno la baraka. Tumesafiri usiku kucha na ndugu yangu hapa yeye ametoka Dar es Salaam kaingia saa 9 usiku, saa ngapi sijui. Mfalme wa Fathergate. Bado tutakuwa nao wote, tutasema, ila kwa heshima kwanza turuhusu msaidizi mkuu wa mfalme amruhusu mfalme kutukaribisha kwa neno na baraka.
Asante sana Prince Katega, mfalme wa kutoka United Kingdom of Africa.
Afrika.
Mimi naitwa Chief Mtwale Isambe Gilbert Lugali Buliho kutoka himaya ya Buha, Bwami, Heru Juu, Kasulu, Kigoma. Nipo na mzee wangu Chief Chihoma Masuma kutoka himaya ya Bwibwi, Dodoma. Ni chief ambaye anaishi kiutamaduni, anaishi kiasili.
Na hataki kupoteza asili. Tunasema asili ni shule, asili ni utaalamu ambao ni mpango wa Mungu aliotufadhili toka anaiumba nchi. Chifu Chihoma, napenda kusema tu kwamba sisi wote hapa tuko kwenye himaya yake. Karibu Prince Katega, karibu Fazagate na wengine wote, ili niweze kumkaribisha mwenyeji wetu Chifu Lazaro Masuma Chihoma wa himaya ya Bwibwi Dodoma.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Mimi naitwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma au Chifu Chikankula Magoji Masuma Chihoma.
Chikanko la mahoji.
Niko katika eneo hili la kata Dodoma Makulu, lakini himaya yangu iko kata ya Iyumbu, eneo la Bwibwi. Hapa ndio tumeanza ninapopaishi. Himaya ninapofanyia ibada zangu za kimila ni Bwibwi, kata ya Iyumbu. Nasema ndugu Katega, karibu sana, karibu sana, karibu sana kwa Mtemi Chihoma.
Asante. Asante sana. Asante.
Mimi ni mjukuu wa Chihoma, ni chifu
Ndio. Wanane.
wanane kutoka kwa Mpelembi. Mpelembi akamzaa Motiani, Motiani akamzaa Nhisi, Nhisi Chihoma, Chihoma Mkupe, Mkupe Chilinghumba, Chilinghumba Masuma, Masuma kazaa Chikankula Magoji, Masuma Chihoma.
Ndio ukaja wewe.
Ndio nikaja mimi. Karibu sana.
Safi sana. Asante, asante.
Mimi hapa nipo, lakini himaya iko eneo la Bwibwi, kata ya Iyumbu.
Ndio.
Pia ninavyo vifaa vya asili ambavyo natunza walivyoniachia babu zangu wakina Chihoma.
Ndio. Asante.
Karibu sana ndugu, sijaiacha.
Amesema huyu kwamba hujaiacha jadi, unahakikisha.
Naomba nikutambulishe chifu ambayo tumemwapisha hapa karibuni, anaitwa Chifu Jairos Chihoma.
Ndio.
Naomba usimame umsalimie Mheshimiwa Katega.
Oh, ndio. Ndio. Yeah, asante sana.
Yuko Chifu Doto Jairos Chihoma au Masuma Adam Chihoma.
Naomba urudie jina tena. Hajaris Chihoma. Masuma Adam Chihoma, ndio.
Naam. Halafu atafuatia hapo anaitwa Doto Lazaro Chihoma. Doto, umsalimie. Naomba umpe mkono Chifu Katega.
Asante, asante.
Na yupo Harodi Masuma, Harodi Masaka, Ntonya Masaka, nayo pia atakusalimia.
Ndio.
Hawa ni watu ambao nasaidiana nao katika himaya hii hiyo ya Bwibwi.
Asante. Asante sana. Asante. Ya Bwibwi. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Naomba nimtambue huyu mliofuatana naye, labda tujue.
Sawa, nimesema kwa ufupi, sasa naye ajitambulishe.
Naam.
Asante, asanteni sana. Kwanza ni heshima ya pekee kufika hapa katika ufalme huu, pamoja na kwamba tumekuwa na namna ambayo tunasema kwamba chief, baadaye tutafafanua kujua chifu, mfalme na nini. Kwa kweli ni swala ambalo nadhani ni la amani na asili, kwa kweli tumeizingatia na tunazidi kubarikiwa na ya Mungu. Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka jamii ya Fathergate, ambapo himaya yangu iko Dar es Salaam, na nimeambatana na mwenzangu Prince Katega wa pili, ikiwa yeye ndiye mwenyekiti wetu wa Jitambue Africa Organization Taifa, na mimi nikiwa ndiye katibu mkuu Jitambue Africa Organization kwa taifa zima la Tanzania. Kwa hiyo tumepata furaha na faraja kubwa sana kuweza kufika katika ufalme wako mkuu. Asante sana kwa mapokezi yako.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Karibu sana.
Na
Nafikiri
Asante.
mimi nimelisi nyumba ya Mtemi ambaye tumeachiana. Mtemi wetu wa kwanza kuingia Dodoma hii bado haijaitwa hata hilo jina. Fikiri walioshuhudia hata huyo tembo na mwanawe kuzama ni huyo babu yangu pamoja na mkwewe alikuwa anaitwa Nhakanza.
Nakanza.
Nhakanza ndiyo aliyemkaribisha hapa Dodoma. Baadaye wakaja wakagawana, yeye Nhakanza akabaki Dodoma hai, Mwiyeye akaenda Iyumbu.
Ndio.
Kuna Iyumbu Makulu, na kabla haya Iyumbu ya haijaitwa. Ehe, ndio akaweka huko. Huyo chifu wa kwanza anaitwa Mperembi, na nimerisi nyumba yake.
Perembi.
Nafikiri endapo kwa sababu umekuja kwa hilo, nitakuingiza kwenye nyumba hiyo ya Mtemi Mperembi ambayo nimeirisi, pamoja na kwamba nyumba yake ilikuweko katika eneo la himaya ya Bwibwi ilibomolewa, lakini sasa vifaa vyake sisi bado tunavitunza ambavyo vilibaki
Ndio. Tafurahi sana. Na nguvu ipo.
na nguvu ipo.
Yes.
Tunashukuru. Sisi Katega tunakuhesabu sasa ni mkuu wetu. Kwa wale wanaosema si wewe basi ni wao, lakini sisi kwa Dodoma tunasema mkuu wetu Katega, kwa sababu umekuja kutufumbua macho wa Afrika tujitambue.
Asante. Asante sana. Tujitambue.
Tulishajiingiza kwenye ibada za kizungu tukaacha zetu na za Kiarabu.
Za Kizungu na Kiarabu.
Kwa hiyo nafikiri walituharibia mambo yetu, lakini kwa kasi unayokuja nayo Afrika wengi tumeshajitambua na tuko pamoja na wewe.
Ndio. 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 Tumerudi.
Kwa hiyo sisi wewe, kama wao wazungu wana papa, sisi papa ni wewe.
Asante sana. Asante, asante sana. Asante sana.
Tutatafuta jina letu la asili la mkuu wa machifu wote Afrika, au watemi wa Afrika.
Rasili. Ndio. Ndio.
Wewe ndio mwalimu wetu, kwa sababu ndio umekuja kutufungua vichwa na kutuelekeza, kwa sababu wewe umefika huko waliko wao, umekaa sana na wao, umechunguza, umeona kwamba kila mtu alimtambua Mungu kwa asili yake.
Ndio. Nimekaa sana huko. Yake. Tena nichomeke hapo, tunasema kila mtu, lakini sisi Afrika ndio tulianza kumjua Mungu.
Tunashukuru kwa hilo. Naam, naam, naam,
Yaani wazungu kupata habari ya Mungu, neno Mungu hilo God, siku nyingine tutaeleza vizuri au tukipata muda, ni baadaye sana, ni baada ya wao kuja huku Afrika.
sawa kabisa. Ndio, ndio,
Walikuwa hawajui kabisa, si ndio?
sawa
Walikuwa hawajui kabisa. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwanza Mungu aliongea nasi, akatueleza habari zake, akatuambia namna ya kuwasiliana naye na kushughulika naye. Wao walivyokuja ndio wakasema, ala, hivi huwa kuna Mungu. Wao walikuwa bado wanakulana, walikuwa wanakula kabisa kwenye njaa, wanakulana wao kwa wao.
sawa sawa.
Yeah. Nakosa maneno ya kusema, kufurahi.
Naomba nikukaribishe ndani, nikukaribishe ndani kwenye nyumba ya vifaa vyetu vya asili.
Nimefurahi sana. Ndio. Asante. Asante. Asante.
Karibu sana Mheshimiwa Katega ndani kwa nyumba ya.
Asante.
Ingia tu, ingia tu.
Karibu sana, karibuni sana, karibuni,
Karibuni, karibuni.
Asante.
karibuni, karibuni, karibu sana Mheshimiwa Katega.
Asante. Hapa ndo palikuwa napigiwa nani marimba nini?
Hivi hapa ndio palikuwa tunapigiwa na miziki yetu ya asili ni hiyo.
Ese.
Hizi hapa ndio miziki za asili.
Ndio.
Pia tumerisi pamoja na kulisi vifaa vyao, leo tumerisi na kuvitumia.
Ndio.
Na miziki yao tukairisi. Hii kulikuwa na gita zao za asili kama hii ni gitaa ndogo.
Kwa sisi ndio tumevumbua muziki. Unaona?
Na tunatumia bila umeme.
Hii ni gitaa ndogo. Sole ndodo ile anokwato ilibaonje.
Sukuma mlango. Fungua zaidi.
Mtwale utaendelea kuongea, kumkaribisha huku sisi tukipiga mziki kwa kumkaribisha yeye.
Ndio, ndio.
Mtemi wetu yuyu mtemi ayuno. Mtemi huyu Katega mtemi Afrika. Mtemi huyu nye mtemi wetu. Mtemi wetu gwe Katega mtemi ayuno. Mtemi wetu gwe Katega mtemi huyo. Mtemi wetu huyu mtemi wetu. Mtemi wetu gwe Katega mtemi huyu to. Mtemi wetu ge anza mtemi we.
Haya, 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 haya. Hatimaye sasa Chifu Prince Katega wa pili anaingia himaya ya Chifu Chihoma eneo la Bwibwi Dodoma. Haya ni asili ya Chifu Chihoma Dodoma kwa kabila la Wagogo. Karibu sana Mtemi Katega Mfalme, karibu sana.
Asante. Asante. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana
Nafurahi sana, nashukuru.
kwa Chifu Chihoma.
Yes. Asante.
Mheshimiwa Chifu Katega, unavyoona hivi ndio vifaa vyetu vya asili vya Dodoma. Pembe kama hili.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana
Nafurahi sana, nashukuru.
kwa Chifu Chihoma.
Yes. Asante.
Mheshimiwa Chifu Katega, unavyoona hivi ndio vifaa vyetu vya asili vya Dodoma. Pembe kama hili ndio tunaitumia katika kumtawaza mtemi.
Ndio.
Tunaweka mafuta humu ya kondoo, unampaka usoni, unamtawaza, anakuwa mfalme.
Ndio.
Hivi ni vifaa vilivyotumika hapo nyuma pamoja niki hapa. Kifaa hichi tumelisi kimetengenezwa katika historia. Hata babu yangu yeye hakushuhudia wanatengeneza. Hata babu yake hakushuhudia. Ni vitu vya muda mrefu sana. Inaitwa nhoto.
Hoto.
Nhoto.
Hoto.
Hivi ikiwa akiolewa mtoto wa kike anapewa hichi, ni kifaa cha kutunza unga. Inaitwa nhoto. Kwa Kiswahili kingine wanasema kikapo. Ya kutunza unga, anapewa na chungu kimoja kama hichi, anapewa na sanduku yao hii inaitwa mtundu. Hiyo ndiyo sanduku alipewa mtoto wa kike anaenda kuolewa.
Ndio.
Alafu anapewa na kibuyu hiki inaitwa nhoma,
Na ndio maana ndoa zilikuwa zinadumu.
zilikuwa zinadumu.
Sasa hivi anavalishwa pete basi.
Alafu anapewa na hivi vipego vikubwa hivi inaitwa ndoo. Kama mvutaji anapewa na hii kwa ajili ya kuvutia tumbaku kiko.
Ndio.
Hivyo ndio vifaa walikuwa wanapewa kwenda kwa mume. Sasa hivi alipewa huko nyuma.
Kwa hiyo mama alikuwa anavuta nao.
Wakina mama nao walikuwa wanatafuna tumbako, lakini hii ni kwa ajili ya baba, anapewa hii mtoto wa kiume, sio sigara.
Natafuna, okay. Baba. Sio sigara. Wanavuta sigara wanapata magonjwa ya mapafu.
Walikuwa wanaweka wenyewe pombe zao, pombe za wasaa za asali inajaa kwenye kibuyu hichi tayari.
Ndio.
Hii hapa anaweka huku, kuliko kunawekwa tumbaku huku, yeye anavuta na mdomo hapa, moshi unatoka. Kwa lugha sisi ya Kigogo inaitwa mhunde.
Hunde.
Hii hapa, hizi ni ngao ilitumika kipindi kile cha vita
Ndio.
za wenyewe kwa wenyewe. Hii kwa lugha ya sisi inaitwa ngula.
Ngula.
Ngula hii kubwa ilitumika kupanchi mishale. Wewe ukiwa mbele unapanji, mimi nikiwa nyuma. Wewe ukitoa mshale uliong'ata hapa unanipa mimi nyuma. Mimi ndio napiga wale kule, wewe uko hapa unahangaika na hii ngao ili tusiumie.
Te. Hapo nzito, hebu sikie.
Hiyo inaitwa ngula.
Ngula.
Sasa mimi nakuwa nimeweka hivi, wewe uko nyuma huko, mimi nikifanya hivyo wewe unatupia adui kule,
Nadaka narusha.
unanipa mimi mgongoni naachia kwa wao. Kwa hiyo inaitwa ngula.
Kwa hiyo hii ni ya zamani kabisa.
Hii ni ya muda mwingi tunaitunza.
Ndio.
Kuna ngao ndogo hiyo walikuwa wanatumia sasa yule anapigana kwa mikuki. Hii
Ndio.
walikuwa wanatumia wale wanatumia mkuki. Hii ni bakuli ya Mwingereza. Baba yangu alitoka nayo huko mpakani wakati umeenda pigana huko, na girasi yake hii pamoja na inadondokaga inavunjika. Hii chuma ya fedha Ya senti 10. Hii ni ya Mwingereza na gilasi yao hiyo. Alitoka mpakani huko mwaka 45 wanarudi, akapita kuchonga na hii sanduku pale Muheza, vita ya dunia ya pili.
Ndio. Kwenye ile vita wanaita ya dunia.
Hii sanduku alichonga pale Muheza, Tanga.
Ndio.
Hivi ni kinu mtemi alikuwa anatunzia dawa, inaitwa Ituli ya Mhungula.
Ituli lya Mhungura.
Mhungula. Hicho kinu hicho ndio kinu kikubwa cha mwisho.
Yeah.
Sasa walikuwa wanatunza dawa humu, kitokea magonjwa kama haya mageni, sasa anatengeneza dawa anajaza hichi kinu kwa kuja kuwapa kinga wale watu wake.
Ndio. Ndio maana tulikuwa tunasema turudi sasa huku.
Ndio tunahitaji huko, unatuhimiza, lakini wengine tuko huko siku zote.
Sio mambo ya hospitali wanatupata. Sasa nimefurahi sana.
Huu unaitwa mjeti.
Mjeti.
Mjeti hii ni kwa ajili ya kubebea pombe wakati tunaenda kwenye ibada yetu ya asili, matambiko. Na hii hapa inaitwa finga, ndio zinazobeba pombe chache kwenda kutambika kwenye makaburi na kumuomba Mungu kupitia wao, kwa sababu kila hata na sisi tunasadiki wako huko
Ndio. Ndio. Tunaenda kwa Mungu kupitia mizimu yetu.
kupitia mizimu yetu.
Yeah.
Hii ni fani. Kawaida mtemi unabuni ajira, vijana wako wajifunze kupitia wewe kuwatafutia ajira.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachonga hivi, nimewafundisha kwa hapa Dodoma utamaduni, mimi ni mwalimu wao.
Yaani wewe ni mtaalamu.
Mimi ndio ni mtaalamu wa kuchonga.
Wow.
Mpaka hizi fimbo unazoona mimi nachonga mwenyewe. Kwa hiyo pia ni mwalimu. Pia mimi ni mtaalamu ambao miti naigundua miti ambayo inasaidia
Ndio.
kutibu magonjwa. Ni miti 158.
Ulisema unayo.
Nitakupeleka, nitakuonesha ofisi ambayo ina hiyo miti na ilundika pamoja, lakini mimi naujua kila mti na jina lake.
Ndio. Na jina lake.
Naam, na kazi yake.
Na kazi yake.
Miti 158.
Inabidi Wizara ya Afya wakutafute kabisa.
Wanitafute nayo miti kama tuna nani tunaweza kutengeneza sasa kitaalamu, wao ndio waelekeze, lakini sisi tunazitumia walivyokuwa wanatumia hapo mababu nyuma.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo bado tunaendeleza matumizi yale yale ya nyuma.
Lakini itabidi kama hivyo tunasema tuongeze, sababu maendeleo yote huwa ni endelevu.
Ndio.
Yeah.
Hapa kuna vifaa vya asili vyote viko hapa, kuna mikuki. Pia mimi natunza pesa zote za nyuma zilizopita. Kuanzia za Mwarabu anaingia, za Mwingereza, za Mjerumani, zote ninazo mie. Mpaka na noti za zamani ninazo. Kwa hiyo natunza, tutaziona leo kama mtakuwa hamna haraka tutaoneshana, kwa sababu vitu vya kuoneshana ni vingi.
Tutaziona. Hatuna haraka. Huu ujio bwana ni kwa ajili yako mfalme.
Huu pia ni mziki wa asili. Baada ya yale marimba, na kuna mziki mwingine hii ili na hizi nazo kuna upigaji wake wa mziki huu wa asili.
Tuone tu. Naomba tushike vizuri tuone.
Kwa lugha ya Kigogo tunasema ipango.
Mipango.
Ipango. Halafu kuna zeze. Vyote vipo. Yaani miziki yote ile ya asili yote iko hapa.
Alafu watu wanasema eti mzungu kavumbua.
Ikavumbua gitaa.
Alikuja akajifunza kwetu.
Alianza huyu.
Na amplifier hii.
Hii ni ya kukaza.
Hizo zinakazwa, baadaye unapiga.
Unabadilisha.
Unapiga, unazimba. Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa kupiga na kuimba. Hii hapa ndio ilianza kutusaidia kupuliza moto.
Yes.
Kwa Wagogo wanasema mvuo. Mvuo. Hii itoe.
Saidie tu ya.
Huu unaitwa mvuo. Huu ulisaidia, naomba nikamatie hii.
Wena.
Hebu shika hii. Huu unaitwa mvuo. Ndio vitu vya kwanza sisi kutengeneza vyuma, kama unavyowaeleza kwamba tulianza,
Mheshimiwa Bashungwa, hii inamuhusu.
kama ulisikia kwamba walianza sisi, ni kweli, sio kwamba unadanganya.
Kwa kweli waziri wa utamaduni, hii ni museum kabisa.
Hii tumevalisha njuga hivi kusudi kipindi hicho walikuwa hiyo upepo unaona unatoka huko, huo ni ukupuliza moto.
Wow.
Sasa tumefunga njuga kwa sababu kipindi hicho ili asichoke anayepuliza, tulikuwa tuna, yani inakuwa kama ngoma shere fulani tunaimba.
Unaimba.
Mwana yaya chienda jegwe komona lihede lyangu. Mwana yaya chienda jegwe komona lihede lyangu. Wasole tenje yangu nyamie nogo na baha. Wasolo mwenda wangu nyamie nogo na baha. Mwana yaya chienda jegwe komona lihede lyangu. Mwana yaya chienda jegwe komona lihede lyangu.
Wow.
Wasole tenje yangu mitondo nogo na baha. Wasole chichenje changu nyamie nogo na. Sasa ilikuwa hawezi kuchoka.
Ni burudani.
Hawezi kuchoka kama burudani, lakini ni kazi inaendelea.
Kazi na mziki. Unaona? Na hii ni, ndugu mtazamaji, hii ni jambo, ni ubunifu mkubwa. Unafanya kazi bila kuchoka.
Naam, bila kuchoka.
Unacheza mziki.
Pia nafikiri majembe yao walikuwa wanafanya kazi hii, walikuwa wanafua
Hii nitaitafutia neno hii. Kama ambavyo tuna neno linaitwa edutainment. We educate while entertaining.
ya kale.
Sasa hii working while entertaining tutatafutia neno hii.
Ndio. Wao kipindi hicho walikuwa wanafua majembe haya.
Aha.
Kipindi hicho hivi vyuma waligundua wao, tofauti na mzungu.
Ndio.
Hivi ni vyuma walianza kupika wao, kutafuta madini ya chuma na kuyaisha wao, kutengeneza majembe yao haya. Hili jembe limetumika mwaka 811. Lilikuwa ni kubwa, wanalimia linaisha. Baada ya kufikia hapa, kwa sababu limeisha.
Ah, lina ndio.
Hapo limeisha, kimebaki sasa kipisi cha jembe. Tumetunza kwa ajili ya kumbukumbu hapo nyuma walifanya nini. Kama vile unavyoona wewe mwenyewe unawaambia wazungu, tulianza sisi, ushahidi ni huu.
Tulianza sisi. Ah, kabisa.
Kwa hiyo leo
Wao hata ukiwaambia hawawezi kukupa hii. Sasa hii hata Mheshimiwa Ndalichako, profesa, elimu hii, hebu tuone.
wao hawawezi kutoa. Naam, naam, naam. Hebu lete, lete, lete.
Hapa kuna hazina kubwa.
Sana.
Mimi nimetembea hata kwenye makumbusho ya taifa sijaona hii kitu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa inabidi tuweke na ulinzi kabisa.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa.
Hii ingizwe kwenye mtaala.
Ndio.
Wanafunzi asiseme mimi nimemaliza degree ya historia kama hajafika hapa.
Hajafika huyo hii.
Yeah, hapa kuna kila kitu.
Naam. Huwa wanakuja hata hapa wanafunzi kutoka UDOM, huwa wanafika kujifunza mambo, wale wanaosomea mambo ya kale.
Yes. Ndio.
Yaani tuseme mimi ndio mwalimu wao wa kitendo.
Oh yes. Kwa hiyo ndio profesa.
Naam.
Hongera kabisa.
Naam.
Ndio.
Mimi
Tuliwahi kukutana na Profesa Nyihongo akasema sasa vyuo vikuu vinafundisha elimu ambayo nyingine haiwafikii vijana.
Ndio.
Elimu kama hii huwezi kuikuta kwenye kitabu. Kwa hiyo uwezo binafsi, na mimi ndio maana tunasema asili ni shule.
Shule.
Ndio.
Asili na kufanya upate uwezo wa kutumia akili moja kwa moja ya Mungu, sio ya kukopi,
Ndio, ndio.
hivi ndio
Sio ya kukaririshwa haya.
sio kukaririshwa.
vinavyochonga hizi.
Kabisa.
Hivi ndio vinachokonoa chokonoa humo paka hii kae hivi, inatumia hii.
Hapa hiki ni kitivo kabisa cha elimu ya kale zito.
Hii ndio ile elimu halisi.
Hiyo ndio kisu.
Sio ya uongo nasema.
Sio ya uongo.
Yeah. Kweli tunajifunza uongo, tunaishi uongo.
Ndio.
Naam. Sasa kuna mziki mwingine sijakuonesha, ni kama hii inaitwa ndonondo.
Tunaomba tuone.
Ndonondo.
Yani wafuatiliaji wetu wanataka kuona haya.
Sasa iko niliyolisi hasa, labda nafikiri ndio uione. Hii imetumika, hiyo iache halo. Hii nimelisi mimi. Fimbo tu ndio nimebadilisha. Hichi ni kibuyu kimetumika na babu yangu hapo nyuma. Mimi nikiwa mdogo, sasa nikiwa nalia, yeye akiwa na hii anapiga hii, napigiwa hapa tumboni. Sasa anaimba, yani kuna mti anapiga hapa.
Tumboni kwa okay.
Ehe, tayari alikuwa yeye ana nyimbo zake anaimba, ambia mleteni huyo anasumbua. Sisi tulikuwa tunabembelezwa na hii miziki ya asili ili ulale usisumbue wazazi.
Ne. Sio tunaweka matoi ya kutoka maduka. Na maana inakuwa ni kiroho, ina nguvu ya kiroho kabisa.
Hiyo ilikuwa inatumika hii.
Hapa Mungu anahusika moja kwa moja. Wow.
Maana hapa kuna uwazi wa kiubandika tumboni, na sisi madaktari tunajua
Ilikuwa alafu inatoa sauti. Yeye
Kwamba
kuna kitu kinafanyika hapa, kuna uwazi.
anagonga hapa. Nafikiri una
Kwa hiyo kiubandika tumboni mwili kwa mwili kuna kitu kinafanyika.
sasa inatoa sauti, na wao walikuwa na nyimbo zao ambazo wanaimba.
No.
Mti wake upo lakini nafikiri
Na lazima kilio kile unakuwa unajua kuna shida.
sasa hichi kinalia saa zingine kama akiona labda vipi, kwa mfano kipindi hicho wanapiga hii, Anakuwa anafikiria jambo, kesho afanye nini.
Kwa hiyo ni tiba. Mm.
Sasa anatafuta, wao walikuwa wanatumia hii kuiomboleza mizimu imsikilize, ili waweze kumuotesha kitu kingine, labda ameanguka magonjwa.
Mm. Mm.
Sasa anapiga hii, leta hata huo mti, anapiga hii ili kuche, ili
Mm.
Kucha amepata majibu.
Mm.
mande yokse kanani gwe, mande yokse kanene ya, mande yokse kanani gwe. Hizo ni nyimbo ambazo sasa yeye kakaa kwenye kona hapo anaimba ili mjukuu ulale, ye usiwasumbue, naye vile vile inamletea saa zingine labda anakuta labda kuna watoto wanaumwa umwa, lazima wachukue vifaa vya asili kupiga ili mzimu yake msikilize, iweze kumuelekeza wapi ni mti gani utawasaidia.
Ah. Mm. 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 Ah.
Sasa kilala usiku ndio analetewa katika ndoto na Mungu kwamba natakiwa ukachimbe mzizi fulani uwasaidie hawa wananchi kwa gonjwa linalokuja kama ile la corona.
Mm. Ndio. Mm. Corona ndio.
Sasa wao walikuwa wanaoteshwa, ilikuwa ni lazima waanze ibada zao za asili kuombaomba ili Mungu asikie.
Eh. Ndio. Mm.
Saa zingine wanaweza kuja, kwa mfano hapa kwangu mimi huwa nawaagiza, wanakuja tunakesha siku mbili siku ngapi, nikishaona kwamba kuna kitu kinaleta utata, basi wanakuja tunaimba hapa, tunaimba siku mbili tatu, naambia basi niacheni, wanasambaa.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Mimi nalala hapa. Ukiona sasa naanza kutafuta ni nini, kwa nini usumbufu toka wametangaza corona, mimi silali huko kwenye vitanda, nalala hapa.
Mm. Ah.
Ehe, natafuta Mungu kupitia mizimu yangu awaoneshe kwamba ni nini kitusaidie.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Najua kabisa baada ya miti hii mingine 158 nitaongezewa miti mingine ya kupambana na janga hili.
Ah.
Kwa hiyo bado naendelea kulala hapa na napiga hii miziki ya asili usiku hapa naimba.
Eh. Mm.
Nikiwaalika wenzangu ndio tunakuja tunaimba zile nyimbo sasa.
Mpaka Mungu alete majibu.
Ehe, zile ibada yetu ya asili sisi kwa hapa Wagogo tunatumia nyimbo tunaita ibada kwanza yenyewe tunaita kidwanga.
Mm. Kidwanga.
Ehe, sasa ile kidwanga kuna nyimbo zake za asili.
Mm.
Ehe, sasa huwa kuna mti fulani tunao hapa unaitwa mgole, halafu tunatumia haya mawe ambayo zamani wenzetu, kwa mfano sisi wenzetu wazungu wanaweza kusema wanatumia maji baraka.
Mhm.
Sisi wazee waliweka mawe haya.
Mm. Naruhusiwa kushika?
Haya mawe unaruhusiwa.
Mazito.
Mawe haya yalikuwa ni wanayaogesha, wanapaka mafuta ya kondoo, tayari
Mm. Mhm.
Munanda.
ndio wanaanza kuimba nyimbo zao kupitia mawe haya.
Ah, okay. Sawa.
Na huu mti tunauita sisi mgole.
Mm. Mm.
Huu mti ambao yani ukiutumia huu tayari majibu Mungu anajua kuushika mti huu
Ndio. Mm.
wanahitaji maji ya mvua.
Mm.
Huu unaitwa mgole. Huu mgole nao una nyimbo yake, na utukuza mgole kusudi Mungu aweze kusingia.
Ngole. Ah.
Waliweka imani hizo na Mungu kweli aliwasaidia, anajibu kupitia utaratibu huu haraka sana.
Na alikuwa anajibu. Tena anajibu haraka. Kwa sababu tumetumia asili.
Wanaimba wanaimba mugole gwe kwejolete mugole mugole gwe kwejolete mugole
Kwegolete, kwegolete,
Lete.
kwegolete kwegolete
kwegolete,
Golete.
mugole
Golete.
mugole gwe kwejolete ninga mugole mama kwegolete kwegolete mugole
Jolete. Kwegolete. Kwegolete.
mugole gwe kwejolete mugole mama kwegolete kwegolete mugole mugole gwe kwejolete mugole kwegolete kwegolete mugole kwegolete kwegolete mugole.
Kwegolete. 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 Kwegolete.
Hizi ni nyimbo za ibada ya asili.
Ah, shafsa.
Milungu milungu chili wana wenyu milungu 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 chili wana wenyu milungu.
Mirungu chiliwana, chiliwana wenyu, mirungu chiliwana.
Hizo ni nyimbo. Milungu tunamtaja Mungu.
Mungu.
Hakuna ibada nyingine ambayo inatajwa tofauti na Mungu. Mungu ni mmoja, lakini ibada zetu ni kila kabila na ibada zao.
Yes. Sasa mmetulazimisha tumuite majina ya tumuite Yehova, Allah, kumbe na wao ni kivyao.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Safi sana.
Mimi nakusikiliza sana, ndio maana nikasema uje.
Ndio. Ndio.
Imekuwa ni haraka, tuliomba kwamba tuje tujuane. Sisi ibada yetu tunafanya kwa mwezi wa 6 tarehe 15 kila mwaka. Tunakuwa wengi mno.
Ndio. Tutakuwa tunazihudhuria.
Yani Dodoma vijijini yote inajaaga hapo.
Maana na sisi tayari tumejiunga hapa. Ndio.
Lakini sasa kwa sisi hapa Dodoma haya mambo unajua katika mikoa yote wanajitambua, Dodoma ndiyo ya mwisho.
Ya mwisho kwa vipi?
Yaani hawajitambui, walishabobea sana na mambo ya kizungu.
Ndio amepigwa zaidi.
Wamepigwa zaidi kuliko sehemu zingine. Mimi nimezunguka Mwanza, mikoa mingi, naenda kuhudhuria mikutano kwa wenzetu lakini Dodoma wako nyuma.
Ndio.
Dodoma sisi tunapofanya ibada hapo tulikuwa na nyumba zetu 10 na ngapi za asili, zilienda zikabomolewa na mnara ukavunjwa, kisa ile ardhi pale iuzwe.
Ndio. Na mbili. Uh-oh. Uh-oh.
Ndio maana nasema kwa Dodoma hatujitambui, hilo lazima ni kitu.
Lakini kupitia chombo hiki tutawahimiza wana Dodoma wote wajue kwamba sisi tumefika hapa na tutaendelea.
Naam, sawa kabisa. Naam,
Kwa sababu ndio makao makuu ya taifa.
kweli kabisa, ndio.
Kwa hiyo tunasema hata na mawaziri wanaohusika mambo ya nchi za nje, kina Mama Mulamula, wa elimu na afya na utamaduni hasa.
Naam, ndio, ndio.
Mheshimiwa Bashungwa lazima alijue hili.
Tumewaalika na bahati nzuri ibada hii ya juzi tumewashirikisha, walifika.
Ndio.
Alikuja mpaka hapa Innocent Bashungwa
Lakini
Mheshimiwa Bashungwa alifika?
alifika hapa.
Oh.
alifika
Yuko vizuri, yuko.
na Mheshimiwa Mavunde tulimwalika, na katika shughuli ile, sherehe ile alichangia Mavunde shilingi 300,000 akampa waziri akaleta kwamba kawasaidie hao watu.
Okay. Okay. Oh. Kwa hiyo kumbe basi wameamka, tusiseme ni wa mwisho.
Na unaona?
Hiyo mimi si nimezunguka, kwingine wako nyuma zaidi kabisa.
Ndio. Sawa kabisa. Basi hilo nawashukuru, wamefika.
Yaani ili kwamba mko na hivi na mnafanya hilo. Ya.
Lakini sasa kikubwa ni kwamba wawashauri mipango miji sehemu zetu wazijali.
Ndio.
Maana nikikwambia huko kwenye eneo lile walikuwa wanapima wako na askari. Ardhi iuzwe wakati sisi pale ndio ibada zetu.
Unaona?
Tuliwahi kuambiwa ibada za nini hayo za kishetani tulishafuta. Mtu anajitolea kusema hivyo. Lakini nashukuru kwa sasa kwa hali niliyoiona kwa mwaka huu tarehe 15 naona kidogo wanatuelewa.
Ya mwamko umeanza, yes.
Alafu na Mheshimiwa George Simbachawene anaitambua hilo eneo la Bwibwi na alishawaelezea na gazeti alitoa lipo, akawa amesisitiza kwamba hizo sehemu zikubali.
Ndio.
Mpaka na Waziri Mkuu Majaliwa pia naye alisisitiza kwamba sehemu hizo tunapeleka watu mbali kutalii, kumbe sehemu zipo, tunaomba ziendelezwe.
Ndio.
Lakini sasa kiburi kina au mipango miji sasa
Oh, vizuri sana. Sawa. Tutawafikia. Lakini sasa kama waziri mkuu amesema
lakini sasa unakuta sijui hichi kiburi wanakipata wapi?
No, ni ile tunavyosema tunaita mental terrorism. Yani kuterrorize tunaita nini? Yani
Wameteka fikra zetu kwa namna ambayo
tumetekwa, watu wametekwa fikra.
Ndio.
Yeah. Kwa inawezekana yeye mwenyewe haamini katika hili.
Pia viatu vyetu ni vya asili, ni hivi ambavyo, hebu Doto angalia hapo kwenye chungu, muangalie vaa namba ngapi.
Ndio.
Mheshimiwa naye atoke na viatu pamoja na msafara wake wapate viatu vya asili.
Yes. Safi sana.
Maana tukishatengeneza tunahitaji vitoe hapo, wachague wawe wanapima.
tena mimi nilipokuja niliingia peku kabisa.
Toe tu.
Ushavua kabisa.
Toe hivyo vingine vimekatika, toa waangalie vizuri, kuna panya walitukatia. Toa tu vyote, zoa, alafu tuangalie. Wewe toa tu. Zoa tu wewe nani. Tuangalie namba inayomtosha na msafara wake wapate viatu hivi vya
Silaza
Saizi.
asili, hivyo vya kina mama.
hivi ni za kina mama.
Hivi.
Hivyo ni vya wamama, vya wanaume ni hivyo vyenye mikanda.
Wanaume hizi.
Asante sana.
Hiyo ni ya ili sisi mtu alikuwa anavaa Wakati wanaenda nasema labda mvua inasumbua. Sasa yule walikuwa wanasema anaenda kuchimbua vile vibaya viondoke. Sasa hii sisi tunasema hata kama kuna mkutano, natakiwa mtu mwingine avae hii kwa kwenda kuangalia njia nzuri.
Bado tupo kikaoni.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaongoza mtemi kwenda kuonesha kitu
Aha.
Huko sehemu gani?
ambacho kiko huko mbele. Sasa hii ilikuwa ikifika mahali inajivuta. Sehemu za mashariki waliita makondo, waliita jina hilo.
Ah.
Ehe. Ase kutia ihembe lya muhimbuzi.
Ihembe.
Ehe.
Inakuwa inaongoza ndio.
Sasa hii ilikuwa inaongoza kama kuna ubaya, hii inakataa, haiendi huko.
Ah.
Inataka kushuka hapa, halafu ukigeuka inaelekea huko na wewe unapenya huko. Kwamba huko.
Kwa hiyo kumbe hata Wizara ya Ulinzi inabidi wahusike hivi vitu badala ya kulipa hela nyingi kutumia.
Sasa hawajui, wanatubeza. Lakini hii ilikuwa inaongoza hata kama kuna ubaya mbele.
Ndio. Ndio.
Hii akishakuwa nayo hii hapa tayari, akifika mahali akwambia huko twende huko.
Lakini anavaa nani sasa?
Anavaa kwa mfano msaidizi wa mtemi anavaa, au askari wa mtemi anavaa.
Ah, ndio. Bodyguard.
Kwa hiyo anakuwa yeye anatangulia, kama ni sehemu labda kuna hatua labda 100 huko mbele, ndio amekaribia kwenda, mtemi lazima asimame huku nyuma. Huyo kwanza aende akazunguke uwanja.
Yes.
Sasa hii ilikuwa inaonesha kama kuna kitu kibovu kimefukiwa labda kwenye eneo ambalo mtemi anakuja.
Yeah.
Sasa tayari hii akishafika pale inang'ang'ana kushuka hapo, anaivua hapa, anaisogeza chini, ina tayari utakuta yenyewe imeshaingia pale tayari.
Nachimbua.
Unafukua unakuta hicho kitu unatoa, unaenda sehemu nyingine anafukua anatoa, tayari anarudi kwa mtemi anasema nimeacha salama, twendeni.
Unaona? Wow. Jamani, kwa kweli.
Kwa hiyo hii ilikuwa inamuongoza safari ya mtemi. Ingine alikuwa anatangulia, kama ni mkutano mkubwa, yule mtu mwingine anaondoka leo. Saa zingine alikuwa anapewa yule mluga lugha tu. Sasa hivi anasema karani wa mtemi. Alikuwa anaweza kupewa hii, basi wanatangulia kwanza kwenda kulala kule, wazunguke zile sehemu, kile kitongoji hicho, kwa lugha tunasema chitumbi.
Chitumbi.
Kitongoji zamani ni chitumbi. Kwa hiyo anaenda anazunguka, anakuta kuko salama.
Ah, ndio. Yeah.
Asubuhi wanaondoka. Wakishaondoka na mtemi, wakishasogea lile eneo, mtemi anasimama sehemu, anabaki hapo na walinzi wengine.
Ndio. Ndio.
Anaondoka yeye na mlinzi mmoja. Wanaenda tena wanazunguka kwa mara ya pili, anasema tulipoacha jana pako salama na leo pako salama, twendeni.
Bado salama. Ah. Kwa hiyo tukisema somo la historia, haya ndio mambo lazima yafundishwe. Yeah.
Ndio ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda na hii. Sikia kwamba kesho mtemi anakuja kuchimbua.
Safi safi.
Unaona, hata kutafuta nyumba labda ya mtu mharibifu, ana utamaduni ambao sasa ni haramu, anazuru watu. Kwa hiyo mtemi alienda kutafuta yule mtu, anampata kupitia hii.
Unaona?
Anaenda inamuongoza mpaka kwenye nyumba ya yule mtu.
Kwa hiyo kuma hata ma RPC na ma OCD inabidi ndio kabisa.
Ulitakiwa wawe na kitu kinawaongoza kwenda kuwaonesha wapi watatusikia, watutafute.
Na kupitia sauti hii najua watatusikia, lazima turudi. Kabisa. Yaani watatafuta hapa kwa Chihoma.
Watafute kwa Chihoma, kwa mtemi Chihoma.
Safi sana. Safi sana.
Mimi ndio hapa. Kwa hiyo pili, kama ni hizo pesa za zamani, rupia nini,
Tumefurahi sana. Ndio. Hizo ziko humu au kwingine?
ziko ndani.
Ah, okay.
Tutaenda sasa kwenye sehemu ya hospitali yangu ya asili mkaione, halafu turudi tuanze na turudi tuje tulete hela hapa nazo mzione.
Ndio. Aha. Safi sana. Asante. Sawa, sawa kabisa. Naam.
Hapa ndio hospitali yangu ya asili. Hapa ndio huwa wanapumzika
Okay.
wagonjwa.
Kama reception.
Hapa ndio mapokezi hapa.
Mapokezi hapa. Sawa.
Wakitoka hapa wanakuja wanaingia huku ambako sasa ni mmoja mmoja, kama wamekuja wawili wamefuatana kwa shida moja, kwa hiyo wanakuja huku.
Moja moja.
Ndio.
Hii hapa ni inafikia mizizi inapotoka porini, inaanza na hapa.
Ndio.
Hivi unapoona ndio zingine zimeshatwangwa humu, zimewekwa kwenye mfuko.
Ndio.
Hapa ndio iko mizizi hapa ambayo haijatwangwa na mingine inatumika hivi hivi tu. Kwa mfano huu hapa unaitwa mkambaku.
Mkambaku.
Mkambaku au kwa jina lingine mgangamala. Huu mgangamala unasaidia hasa wanaume nguvu, ndio maana unaitwa mgangamala.
Ndio. Ah. Wanaume wa Kinondoni. Inabidi hapa wakapone. Kwa hiyo unafanywaje sasa hii?
Hii unaweza ukala hata maganda yake haya, unatafuna pamoja na karanga tayari yanarudi, inakuletea ujana.
Tafuna tafuna. Mambo yako sawa. Heshima ya
Heshima ya nyumba.
Mlangila Mzalamu mimi kidogo nitafune.
Producer wangu hapa anasema nataka aanze kabisa.
Huu hapa
Okay, kazaliwa Kinondoni.
unaitwa mwagulula.
Mwagulula.
Mwagula kwa Kiswahili nafikiri wanasema mwagulila, lakini unaitwa mwagulula.
Yanukaa kama nyoka mjini. Hii ya nini?
Huu unatibu maumivu ya tumbo pia, na mtu kama ana uvimbe tumboni, mtu kama ana uvimbe mahala popote, unapoona hapa labda ikiweza ikipasuka hapa inaweza ikamwathiri mtu akapata shida.
Tale kumbe wewe unazimenya.
Kwa hiyo mzizi huu unaweza ukasugua hata utomvu wake ule kwenye jiwe
Kitu nimekumbuka.
Msizibe
pamoja na maji, usizibe njia,
Wewe umesoma
inaingia hewa.
mwanga.
Mwa.
Kasange Sekondari.
Hasa huu unasaidia
Ndio.
Wewe mwanangu.
kuondoa uvimbe. Kwa jina lingine unaitwa muusajivimbia.
Okay. Musa jivimbya. Okay.
Vimbia ni uvimbe, kigogo.
Ndio. Na hii
Hii hapa mpela au mbuyu, kamba zake hizi zinasaidia kufunga pia, na wenyewe bado ni dawa huo mti. Kama mtu afya yake inazofika zofika, unaweza kuchimba mzizi, magamba ya huo mti mbuyu, ukachanganya dawa nyingine, anaoga ili afya yake irudi.
Ndio.
Huu hapa unaitwa mkankamuzi. Mkankamuzi huu mtu anakuwa ana uvimbe labda tumboni au mwili wake umevimba alafu haelewi ni nini kimesababisha. Kwa hiyo anatumia hii.
Ndio.
Unaweza ukatumia hii ukampaka kwenye mwili na nyingine akanywa.
Sasa unajuaje kwamba ana uvimbo tumboni?
Yaani unaweza kumuona mtu ana unene ambao hauna maana. Ukimbonyeza hivi anabonyea ni kama damu haina mzunguko sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo hii inaweza ikamsaidia yeye akanywa, ukachanganya na mti mmoja unaitwa mwenyangule. Mwenyangule pia uko hapa. Huu hapa unaitwa mwenyangule.
Ndio.
Kwa watu wengine wanasema mtundila mbewa.
Hapa Dr. Gwajima hapa.
Unaona?
Prince Katega,
Hapa pana muhusu, ndio.
Hiyo.
hizi dawa huwa zinategemeana. Kikwetu kule Kigoma, hii ni sawa na amira.
Amira.
Kipindi cha njaa, hii ndio walikuwa wanasaga, wanaweka kwenye unga kidogo, unakuwa mwingi, kwa unalisha familia kubwa.
Unakuwa mwingi.
Huu hapa
Unaona?
Unaitwa
unaitwa mgundugundu. Mgundugundu.
Jamani, Mungu kweli
Huo mgundugundu
anatushangaa kabisa, tunasema na shetani anatucheka.
huo
Tunaagiza dawa Ulaya wakati sisi tuna kila kitu.
Alafu tunazo.
tunazo. Huu mgundugundu ukichanganya na mwenyangule tayari unamsaidia mgonjwa wa kifafa. Unatumia anapona.
Anapona yani.
Kwa huu mti unaitwa mgundugundu.
Jamani, mtutafute sisi sasa, tutakuwa tunawaletea dawa kutoka huku Dodoma.
Huu hapa unaitwa muondo. Unatibu kifua na magonjwa mengine ya ngiri.
Unaona?
Unaitwa muondo. Unaweza kutwanga ukachanganya na asali, mtu fulani anakunywa.
Ndio.
Miti hapa iko mingi. Katika ile miti yote niliyokutajia 158 yote iko hapa.
158.
Yote imejaa hapa, ikitoka kule porini inafikia hapa, ikishatoka hapa inahamia huku.
Safi sana.
Huku tayari inakuwa sasa imeshakuwa tiba.
Naingia maabara.
Unaingia sasa huku kupewa dawa na kuhojiwa mgonjwa pamoja na kumkabidhi dawa.
Bwana.
Hapa sasa ndio dawa ziko tayari.
Sizibe mwanga.
Hapa ndio dawa zinakuwa ziko tayari.
Ndio.
Anaweza akaja mtu mwingine ambaye naye pia ana labda ana mashetani, yani tuseme mizimu imeshamjia kutaka kumuonesha dawa. Sasa labda kuna uzibe, labda pande mwingine wanakataa, wanafanya nini? Sasa unakuja naye hapa, unamshikisha kibuyu kama hichi, anashika. Anashika hivyo. Akishashika hivyo anakaa kwenye kiti.
Kigoda.
Kigoda tenga hapo kati. Yani
Mfano hivi yani.
sasa so kwa mfano kama hivyo umekaa sasa, ili mizimu yake yote na ile upande wa kiume na na baba waweze kubaliana.
No mama.
Sasa unakuja unaimba kwa kuiomba ile mizimu ikubaliane ili iweze kumruhusu huyu afanye kazi ya tiba ya asili.
Zibe mwanga. Ndio.
Lagula ugangane wangu wa milungu, teleche ugangane wangu wa milungu, milungu ili mu mama gongolo lyamba, milungu ili muho gongolo lyamba. Tagule nene nyeno lagula wa milungu, tagule ugangane nene wetu wa milungu, milungu ili muho gongolo lyamba, milungu ili muhahe gongolo lyamba. Sasa kwa kupitia nyimbo hizi tayari ile mizimu mingine ambayo ilikuwa inamletea uzibe.
Kwa ndio maana watu wanaimba kwaya nini?
Sawa kabisa.
Walijifunza huku.
Sawa sawa sawa. Wamejifunza kupitia.
Kabla Roho Mtakatifu kushuka lazima nyimbo sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo ilitumika hivyo, tayari utakuta sasa tayari kesho anaanza kuoteshwa kwamba sasa tumekubali, endelea na kazi ya kuwasaidia wananchi au familia iliyoko hapa duniani.
Okay. Nguvu inakuja. Okay.
Tayari utamuona mtu huyo kesho na kesho kutwa anakwambia nimeshaanza kuchimba dawa.
Wow. Sio anaenda chuo kikuu kujifunza miaka 5 eti udaktari.
Hapana, hapa hapa tu kichwa kinakaa sawa, tayari kesho analetewa ndoto, anaenda kwanza kuchimba dawa. Anafanana na Chihoma.
Safi sana. Kwa hiyo unatengeneza madaktari hapa.
Kwa hiyo bwana, mimi hapa nawatengeneza madaktari. Pia ukishatoka hapa, kama mwingine unakuta kichwa chake bado kimekuwa kimeziba, hakijaruhusu, unaanza sasa kumbeba kabisa, kumpeleka huko porini kwenda kumuonesha huu mzizi unatibu ugonjwa fulani, huu unatibu ugonjwa fulani, huu unatibu ugonjwa fulani, tayari anakuwa ameshazielewa.
Okay.
Kwa hiyo hapa zinakuwa ziko tayari, unaweka humu kwenye vibuyu, kuna dawa ziko humu. Kwa hiyo hapa ndio tayari tupo. Dawa zetu sisi hatuweki kemikali, hata ikikaa miaka 50 bado tu ina nguvu. Haina useme labda kuna kipindi ita expire ilete shida.
Ita expire.
Hapana, mimi na mizizi mingine nimelisi iko humu humu ambayo sijachimba mimi.
Yeah, nimesikia juzi wanasema sio wameuza mbolea ime expire huko Mtwara huko.
Sisi vitu vyetu vya asili hakuna kuspire.
Asili. Na.
Hii ndiyo zahanati ya Chihoma.
Na watu wanakuja?
Watu wanakuja kama wanakuja siku zote.
Una siku maalum au? Okay.
Yani unafuata kwa sababu magonjwa yanakuja ya siku zote na unatibu siku zote.
Ndio.
Hivi asubuhi walishajihimu, wameondoka. Kama uliona hapa kuna mama alisha foleni hapa wakati sisi tuko kule. Lakini baada wengi wametoka baada ya kuona tuna hii.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye watakusanya kurudi hapa ili kuja kupata.
Ndio. Ndio. Huduma. Asante sana kwa kwenda nami Prince Katega wa pili. Tumeona mambo makubwa. Najua umefaidi na najua kabisa kwamba umeamini, sio umeamini, umejua kwamba bado nguvu ya jadi ipo, dawa za jadi zipo, vifaa vya jadi bado vina nguvu. Hata leo mimi nimeongezewa nguvu kweli kweli. Sasa jambo moja nakushauri, hebu nitafute ili nikusaidie upate dawa zote hizi zilizo hapa. Ameahidi kwamba kila akipatikana mtu mwenye haja nitakuwa nampigia simu, ananipatia na kuletea pale ulipo. Usiendelee kupata shida mahospitalini huko, tunatumia dawa za Wajerumani. Mungu anatushangaa na shetani anatucheka, kwa sababu dawa za asili ziko, hazina side effect yoyote ya. Kwa hivyo dawa zote zipo, hata watu wa vichaa, watu wanataka mambo ya uzazi, kuzaa watoto wengi, kuishi miaka mingi ya. Uzazi, wanasema uzazi wa mpango, mimi nasema mpango wa uzazi. Yote hayo yanapatikana hapa. Kama umerogwa, kama umepata shida, mizimu yako hauendani nayo, inakuambia mambo huelewi, unaota ndoto hata hazieleweki, basi tutafute. Namba yangu ni ile ya siku zote, 0715 35 30 76, au na za wasaidizi wangu iko ya 0657 158 666, 0754 26 13 41. Usiendelee kuteseka wakati wafalme wetu wapo. Umeona kabisa kwamba hata umepotelewa na kifaa chako cha thamani, unasema kama unahisi mahali kuna tatizo, unapata ulinzi na unapata nguvu ya jadi.
Ametuonyesha sema hii nguvu za kiume ya? Kwa hivyo tusipate shida wakati Mungu wetu anatupenda, ametuwekea vitu kabla hatujaumbwa. Hapa sasa huu ni wito kwa serikali. Najua serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama letu, ni sikivu. Haya mambo tuliyaona hapa ni museum. Hiki kituo kinatakiwa kiwa sehemu ya makumbusho ya taifa. Pawekewe na ulinzi, patengenezwe vizuri ili watu wawe wanakuja hapa. Hii ni utalii tunaita cultural tourism, lakini spiritual tourism. Yaani utalii wa kitamaduni na kiroho. Yes, wachungaji msiwazuie watu kuja sehemu kama hizi. Hapa kuna nguvu ya kiroho. Unapoona askofu ameshika fimbo, amevaa pete, amefunga kola hapa, kavaa kofia ya namna namna. Hizo zote ni asili, wazungu wamekopi kwetu. Kwa hivyo madamu na nyinyi mnafanya, basi turuhusu watu waje hapa, wapige picha, washike vifaa hivi. Kwa hivyo shule za historia, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, hapa panahusu. Mheshimiwa wa Wizara Waziri wa Afya inahusu. Mheshimiwa Bashungwa zaidi hapa panahusu. Tupaboreshe. Na sehemu zingine nyingi nyingi lazima tuende kama ninavyotembelea. Basi asante sana kwa kutusikiliza na kututizama. Subscribe kwenye channel yetu, sambaza kwa watu wengi ili tupone, turudi kwenye reli yetu. Maana utapia elimu umezidi, tupate elimu iliyo sahihi.